Karibu Tuzo Online.
Ngushi ambaye yeye amekuja kuwawakilisha wachezaji wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo huo. Bila shaka una ujumbe mzito, si ndio?
Sahihi.
Una ujumbe mzito sana kutoka kwa wachezaji wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo huu namba 71 wa ligi kuu ya NBC. Mmejiandaaje na unakwenda kuwa mchezo wa aina gani kesho? Karibu.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kuwepo hapa. Timu imejiandaa vizuri, imetoka kwenye mchezo mgumu weekend iliyopita. Ina muda mfupi sana wa kufanya recover kwa ajili ya mchezo unaokuja, lakini timu iko sawa, ipo kambini, ishaanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na timu iliyokuwa mbele yetu ni timu nzuri, ipo katika nafasi nzuri, inacheza vizuri. Tunapaswa kuiheshimu kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kutoka majeruhi, lakini sasa nimeanza mazoezi na timu. Kwa muda wowote, wakati wowote mwalimu akiona nafasi yangu inahitajika katika mechi. Wachezaji wenzangu wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mapambano. Siku zote kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo letu kubwa na muhimu ni kupata pointi 3 kesho. Wachezaji wenzangu wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mapambano. Siku zote kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo letu kubwa na muhimu ni kupata pointi 3 kesho. Na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba muendelee kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kesho tunaingia vitani tena. Tunategemea kupata matokeo kwa nguvu zetu binafsi, jitihada zetu, mapambano yetu kwa kufuata maelekezo ya walimu. Kikubwa na muhimu ni kupata pointi 3 mchezo wa kesho. Inshallah Mungu akijalia, pointi 3 tutazipata kesho.
Asante sana na tunawatakieni heri katika maandalizi kuelekea mchezo huo wa kesho.
Shukrani sana.
Asanteni wanahabari, tumefikia mwisho wa mkutano wetu wa pili ambao ni kuelekea mchezo namba 71 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Young Africans Sports Club ambao wametoka hapa punde na wageni wao KMC FC. Mchezo huu unakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wa kesho dhidi ya KMC.
Il demande si vous pouvez parler le match de demain, comment est les préparations.
Donc, tout le monde sait la qualité de l'équipe de KMC. Nous le savons depuis que je suis là ici en Tanzanie et cette année elle est encore plus solide avec des meilleures prestations. Et la prestation, la performance qu'elle a fait contre Simba Azam montre la qualité vraiment de cette équipe envers laquelle nous avons beaucoup de respect.
Kocha amesema kwamba timu ya KMC imezidi kuwa na ubora, timu ya KMC imezidi kuwa na ubora zaidi hususan msimu huu hapa kutokana na quality walionyesha kuanzia mchezo wa Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo hata yeye pia amejiandaa vizuri pamoja na kuwaheshimu timu mpinzani. Kwamba baada ya mechi ya dabi siku ya Jumapili ameweza kupata muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na mechi takriban siku 2. Kufanya rotation kwenye timu sio kitu kidogo, kumtoa mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake yeye, anaweza kulifanya hilo jambo, lakini kitu kikubwa zaidi anaangalia ni pointi 3. Kwa hiyo kama kufanya rotation, kumweka mchezaji mwingine, kama inahitajika kufanya hivyo basi atafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi kwenye timu ni pointi 3 kwanza.
Thank you. Merci.
Tunamkaribisha sasa Crispin.